Wakati wa kuolewa kama ni mwanamke basi na yeye anaozeshwa, kanaolewa na kanyewe.
Pamoja na mambo mengine, utalii wa historia na utamaduni umesheheni katika kituo hiki, na hapa tunakaribishwa na ngoma nzuri ya wenyeji wangu ambao wanaimba kwa lugha yao, na wacha tuzungumze nao kidogo.
O Simba ya ndoma.
Huyu anaoa au anaolewa?
Huyu anaolewa.
Anaolewa.
Eh.
Aha. Sasa kuna mtu anaweza kweli kukubali kuoa kibuyu kama hichi?
Itabidi akubali, ndio maana kamevalishwa na ushanga. Usipofanya hivi, yule mwenzake kule kwake hawezi kwenda kuishi, lazima afanyiwe hii mila kabila.
Mimi ni pacha, mimi ni Doto.
Ndio.
Nina kulwa wangu. Kwa pengine Kamumbu na yeye ni ndugu yangu na pengine hapa ananisikia.
Ndio.
Nifanye nini ili aweze kuridhika na ujio wangu hapa na pengine nifanikiwe huko ninakokwenda?
Yaani huyu hapa, Hapa inatakiwa umtunze.
nimtolee nini hapa au nimsemee nini? Nimtunze.
Ili ukienda huko, kwa sababu ana ushanga mweupe, mambo yako yote yanaenda kuwa meupe.
Sasa nani anachukua hii fedha kwa niaba ya Kamumbu?
Hapa mimi mwenyewe ndio nachukua kwa sababu mimi ndio niliyembeba.
Mimi natoa 10,000. Kamumbu wewe. Bana, mimi nimetoa 10,000 kwa niaba yako.
Ndio.
Kama tu ishara ya kunikaribisha hapa vizuri.
Ndio.
Lakini na kusafiri salama huko ninakokwenda.
Sawa sawa.
Lakini na mambo yangu kunyooka.
Ndio. Yaani hapa
na sio uchawi huu jamani, ni mambo ya utamaduni. Watu wengine wanaweza wakafikiri ni mambo ya kishirikina haya. Hebu watoe wasiwasi kwamba hizi ni tamaduni.
Hizi ni tamaduni za asili za Kirangi na ndio mila yetu. Ukifanya hivi ni ukakatunza haka, yaani kule utaenda kuongeza na mwanamke mwingine wa pili.
Wizara imejipanga na haya ndio mazao mapya ya utalii ambayo sasa tunaendea huko. Watu sasa hivi wamekuwa na ufahamu mkubwa, lakini pia wanajifunza utamaduni wa sisi wa Afrika, utamaduni wa Tanzania. Na tunasema utalii ni experience, ni uzoefu. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wengi na tunawakaribisha watu wote sasa kushift kuja huku kuweza kupata uzoefu na experience.
Lakini haya yote ni mambo yanayopatikana ndani ya kituo hiki cha michoro ya kwenye miamba Koro, na TFS tuwape maua yao kwa kuhakikisha tamaduni na historia na aina hii ya utalii inapatikana hapa. Mimi naitwa Doto Kadoshi, mwandishi wa habari za uhifadhi, utalii na mazingira, na kwa sasa uwekezaji na biashara, na hapa ni Koro Point ndani ya halmashauri hii ya wilaya ya Kondoa ndani ya jiji la Dodoma, makao makuu ya Tanzania, na hii ni Kadoshi TV.